Tunaizungumza michezo kwa kubwa, tuko hapa na SEIF Simba kuyazungumza mengi. Kubwa zaidi ni mnyama Simba yuko Rwanda pamoja na pre-season yao ambayo inafanyika kule, lakini usajili umeshika kasi kwa kiasi kikubwa, huku Simba huku Young Africans jana wamemtambulisha Shalulile ambaye inasemekana mnyama Simba pia alikuwa anamuhitaji, lakini Young Africans karata yake imeweza kutiki. Kwema kaka?
Namshukuru Mungu Salome, kwanza niko na afya na pia katika tasnia ya michezo bwana, kunakuwa na raha sana, ndio inatusababisha tunakuwa pamoja muda wote. Mimi niko freshi na unafahamu kwamba nipo mji mtukufu kwa sasa.
Naelewa.
Nimekuja nilikuwa na hamu kuwaona wadau, kuwa na hamu kuwaona nyinyi kina nani mnaitwa kitaalamu, mna jina gani mnatumia?
Journalist au
Bwana, hilo siwezi kusema, waandishi wa habari, mimi mambo ya lugha ambayo sio yangu siwezi kutumia. Naam Salome.
Mambo ni mengi hatujazungumza kwa muda mrefu, lakini kubwa sasa hivi kinachoendelea ni issue za usajili, ambapo tukianzia kwa upande wa Simba hadi hivi sasa nyota wa kimataifa amewashusha watatu.
Sawa.
Tunamzungumzia Ibrahim Doumbia, Ibrahim Jabari, lakini pia Kaleso Maharwa. Hao ndio nyota ambao mmewashusha kwenye kikosi chenu na wawili tumewashuhudia Rwanda wakicheza kule. Tuzungumze kwanza hizi sajili ambazo mmezifanya.
Kwanza mi binafsi katika swala la sajili ni kazi ya mwalimu. Jua duniani kote wenzetu mpira wanakwenda mbali zaidi kwa sababu walimu wanapewa fursa za kufanya huo usajili. Nadhani kila siku wanasema siachi mpaka jambo hili litimie. Simba ndo club pekee ambayo inaangalia muda. Ndo club pekee Tanzania inaangalia mahitaji. Ndo club pekee ambayo inaangalia maendeleo. Mambo matatu hayo yote wanafanya wao. Jambo la kwanza nikisema inaangalia muda, muda ambao tunao sasa Tanzania sio muda wa kuchekeshana tena. Ni muda wa kufanya kweli, kwa sababu mataifa makubwa yameanza kututazama kama taifa ambalo linachipukia. Nitakukumbusha Salome, Simba imewahi kuwa ya 90 kwa ubora duniani kwa mujibu wa jarida ambalo awali wakati linasema watu walikataa kuhusu Simba, ilivyosema kuhusu Yanga jarida lilipewa nguvu likaanza kutangazwa. Umeelewa sijui? Mimi nikawa najiuliza maswali ya kawaida sana ambayo tunaweza tukaulizana si wote kiujumla, nadhani majibu sijui yakoje, watajibu watu kwenye comment. Simba ni bora kuliko Newcastle kwa mujibu wa jarida, kuliko Newcastle.
Simba ni bora Kwenye eneo gani?
Kwa maana waliangalia mabara, hawakuangalia ukiwakutanisha.
Okay.
Bara la Newcastle hakuweza kujikakamua kama Simba alivyojikakamua katika bara lake. Lakini ukichukua timu hizi ukazipambanisha, hata mechi 100 anaweza kufungwa zote Simba. Kwa nini Simba aliamua kujipambanua kwenye bara lake? Huu ni wakati. Simba alitazama wakati. Nchi yetu ina tatizo kubwa la siasa katika mipira. Sasa siwataji wanasiasa, usiogope. Siasa ni uendeshaji wowote ambao unauona ndani yake hauna weredi, ni siasa. Wakatoka watu from Norway wakaingia katika mipira kwa sababu ya umaarufu wao, wakapewa nafasi kwenye mipira wakashindwa kutumia. Simba tumeona hilo, tunatumia wakati. Kwa nini tunatumia wakati? Leo tunataka katika ule ubora ambao tunao Afrika tusiteteleke, hata kama hatutokuwa machampioni wa ligi, lakini tuwe wa 10, wa 9, wa 7. Ukizoea kukaa eneo moja unatengeneza mazingira ya uzoefu katika eneo hilo. Mfano wa kawaida tu, ukija hapa size posta, hata tukiambiwa msisimame hapa kuoji, Salome unajua wapi ukakae unioji, kwa sababu umeshakuwa mzoefu hapa. Tukiwa wazoefu wa kukaa katika 10 bora, maana yake tunakwenda kuwa machampion. Na bado inatuonyesha mabingwa wote katika historia. Ili uwe bingwa uwe mtu wa robo mara 5, 7 mpaka 10. Unakwenda nusu, umeona bwana, mara nusu unahisi kawaida, unasogea na mbele.
Unasogea mbele.
Wakati Simba tumeanza kutazama wakati.
Wakati
Pili, tunasajili kulingana na nini na nani anatakiwa asajili. Msimu uliopita, sasa anafanya kumbukumbu, ndio msimu ambao dirisha dogo lilitufanya Simba kuonekana kuwa bora zaidi ya vilabu vyote. Ni dirisha dogo ambao lilimleta kina Aura Libase Gei, lilimrudisha Clatous Chota na wengine, tukianza kutaja hata au na wengine wengine, tukifupisha.
La usajili Libase Geye, Ino Loemba.
Lakini sajili hii inaonekana scout ya mwalimu, yani kumtafuta mwalimu hakukuanza mwaka jana. Nadhani Ahmed huwa anasema eleweki, si tukitaka mwalimu kama huyu tunahisi hatuwezi kuwa naye. Saizi tunatafuta mwalimu, saizi tunafanya mazungumzo. Mwalimu alitupa mapendekezo, miongoni mwa mapendekezo ni watu wamekuwa na quality na wamefanya kitu kikubwa. Kama tumeangalia wakati, kama klabu ambayo inatazama wakati, tunakwenda tena kuangalia huyu mwalimu alikuwa na haki ya kupewa nafasi ya usajili huu na mwingine. Sisi tumefanya mapendekezo. Kuna neno umelisema Salome limeniuma kweli.
Neno gani?
Kwamba Simba tulimtaka Shalulile. Kwanza ni dhambi.
Simba hawajawahi kumtaka mchezaji yoyote akakataa kuja. Nisikilize, nitakupa sababu za kimpira. Mi uzuri sio mtu wa taarabu, nitakupa sababu.
Sawa, niambie.
Mchezaji mpira ndo maisha yake, umenielewa vizuri? Na kabla ya kwenda kwenye klabu huwa ana scout na yeye, klabu hii ina tabia gani? Saizi kuna mchezaji mimi sijui hata kama amegusa mpira mwaka mzima, anaitwa Nzinze. Nzinze anatokea wapi? Mzinze ndo jina lake.
Mzize. Clement Mzize.
We sasa kazi yako itakuwa kunirekebisha nikikosea kwenye majina. Huyu jamaa alitakiwa, kama sio uongo, alikuwa na thamani ya 1 billion na mapointi ya juu fanya mbili kabisa. Yanga wakamdhibiti asiondoke, ndio? Saizi yule atakiwi hata kwa shilingi 25,000. Wewe mimi siongopagi Salome, hata 25,000 hatakiwi. Mchezaji kabla ya kuja Yanga kama sio mstafu anaangalia la kwanza hili. Yanga wamesajili wastafu.
Yanga wamesajili
professional zao kubwa, lakini wastafu. Timu kama Mamelodi ambayo inawekeza kwa mwaka, nadhani mikataba ya mwisho ya Peter Shalulile alikuwa anachukua milioni 100 kwa mwezi. Wewe mimi sidanganyi Salome. Milioni 100, yani wakawa wanampa mwaka mwaka na milioni 100 kutoka kwenye 150, 120 mpaka milioni 100 100, atakupunguzia milioni 80. Hivi mtu mwenye kiwango bora katika mahitaji ya kimpira Afrika, Yanga na Mamelodi nani wana mahitaji makubwa?
Mamelodi.
Wakiona wamekuachia mtu kuwa na namna. Shalulile anaweza kuwa bora katika ligi, sipingi. Mimi mtu wa michezo. Lakini kama malengo ya Yanga ni ligi, nakwambiaga kila siku Salome, Mwenyezi Mungu awajalie sana wachukue ligi. Kama ilivyo kwangu malengo ni klabu bingwa kwa Simba. Malengo ni wapi? Siku ambayo tunatoa lile kombe na uhakika Salome hutomrekodi mtu yoyote zaidi ya kundi kubwa ndio utakuona rekodi, utapewa nafasi hata ya kwenda. Lakini huwezi kuona chinja ya namna hiyo kwenye ligi kuu. Simba wana rekodi ya kuua watu kwa kuwatoa tu Zamalek katika kombe gani? Klabu bingwa ndo tuna malengo huko kwenye klabu bingwa. Ndio maana tumeleta jitu moja refu refu. Jina lake umemuita hapa Dombia.
Ibrahim Doumbia.
Wewe ndo utarekebisha Dombia Dumbia.
Inategemea namna unavyolitamka mwenyewe.
Basi mimi Mfaransa nitaita Dombia.
Dombia.
Tuna shida hiyo, kufunga mipira ya vichwa imekuwa tatizo kubwa kwa Simba. Mwalimu anafahamu tumekosa ubingwa, pengine miongoni mwa maeneo ni kupoteza hiyo mipira ya nini?
Ya vichwa.
Huyo anafunga katika magoli yake mipira 9 kati ya na vichwa. Umenielewa sijui? Akitumia vizuri kikichwa akaweka 9. Kuna yule Ribase, mnamuita Ribase ndo jina lake hilo. Kuna sijui yule Aura mnamuita hivyo.
Ansetoura
Huku kuna Kratos na kina Ilimpanzu. Huyu mwingine huyu South Africa anaitwa nani? Nisaidie majina.
aliyekuja sasa hivi
Huyu mfupi mfupi kama mimi.
Keletso Mahara.
Ni Keletso. Wewe ndo utanisaidia majina. Hapa nyuma labda umemweka Keletso namba 10. Bana, mimi nimeangalia juzi ule mpira Salome, acha. Acha, mimi sipendi unafiki. Mimi kwa Simba hii
Unazungumzia Rwanda.
ndo kuna mpira.
Yes.
Kuna mpira na ni wasifu pia Yanga kutukimbia. Sisi tunakutana fainali Simba na Yanga, hamna mtu yote anazuia, hamna Amdumani sijui hakuna nani, na Yanga wanajua tunakutana. Yaani wanajua wakichukua na kipigo hiko wametema kombe la pili, afu wanakwenda kutema na ngao ya hisani matatu kwa wakati mmoja. Sefu unambebea.
Sefu.
Wallahi nakuwa pia mimi siapiagi ovyo ovyo.
Umeona usajili wa Young Africans, lakini umemzungumzia hapo Peter Shalulile na lakini ubora wao unaujua.
Wastafu wawili nimeona.
Tukizungumza hapo kwenye ubora wao.
Mimi ngoja niseme jambo moja la kweli kabisa. Jambo la kweli, mimi Peter Shalulile ningetamani kumuona Simba. Peter Shalulile ni mtu anaweza kwa sasa kukutishia uwanjani, sio kufunga.
Kukutishia, sio kufunga.
Yes. Jina lake, profile yake Peter Shalulile inatisha, anaweza kutishia, sio kufunga. Wakati anakuja Feston Kalala Mayele, ngoja nikukumbushe katika ulimwengu wa mpira. Alafu uone Shalulile anaweza kukosa kitu hiko. Mayele bado mchezaji mdogo. Wakati anakuja ametoka kusugua FC Vita. Kama nitakuwa sikosei, akiwa Vita alikuwa na yeye Mayele alikuwa na mtu mmoja anaitwa nani huyu, alikuwa striker namba 9, alikuwa ananyoa kiduku.
Young Africans.
Hakuwahi kuja Yanga, alivyotoka Vita akauzwa moja moja. Tulimuhitaji sana. Alikuwa na kuna mchezaji mmoja tulimuhitaji Simba muda mrefu sana. Tukaletewa kwenye kampeni. Sasa hilo sio zuri. Wewe hivyo hivyo sasa mkitaja noma, mwenyekiti ndo alimleta kwenye kampeni. Alikuwa anaitwa Manzoki. Alikuwa yuko pale, umenielewa vizuri? Kazadi Kasandu wakati huo, kama nitakuwa sijakosea watanirekebisha kwenye comment, wewe nirekebishe. Sio dhambi, alikuwepo. Huyu alikuwa hana uwezo hata wa kushika viatu vya watu, anakaa benchi. Umenielewa vizuri?
Huyu mwamba alipokuja Yanga kwa sababu alikuwa anatafuta nini? Nataka niende mbali zaidi. Peter Shalulile anatafuta kustafu.
Okay.
Shida yangu iko hapo. Atakupa vitu sana katika ligi. Ataweza kujituma kwa muda wote kama striker mpya wa Simba. Doumbia, umesema mimi nitamuita Doumbia. Mimi nimemuona kwa muda mfupi sana, kitu ambacho nimekiona kwake, yuko muda wote eneo ambalo anatakiwa kufunga. Ukisikia mtu amekosa kosa, alikuwa karibu na goli. Hamna taaluma yote inaonyesha midfield anakosa kosa kweli. Atakuwa alitakiwa apige pasi nyuma. Ukisikia mbona kakosa goli, manake alikuwa karibu na Ndo sifa ya kwanza ya striker.
Karibu na goli.
Mimi ni mwalimu, kwanza awe karibu na goli. Jambo Yes, alafu kukosa ni hatua nyingine kwa sababu hawezi kukosa mara zote.
Au eneo ambalo anapaswa kuwa.
Kama unakumbuka kuna kipindi huyu Feston Kalala Mayele alikuwa anakosa magoli mengi sana, lakini ukiuliza striker wa kihistoria Yanga na yeye yumo. Kwa nini? Alikuwa ni hatari sana katika eneo la goli. Kuna muda analazimisha muwe naye muda mwingi ili kina Aziz Ki na wauni wenzie wafunge. Hii katika wauni sina nia mbaya, Yanga hakuja kupita mchezaji mzuri. Umeelewa? Wachezaji wazuri pia hawajui, walimchukua Chama akarudi. Nitakwambia siku nyingine, mimi nitakukumbusha kila kanuni ili wauni wengine wafunge. Sasa kuwa na Shalulile, bado najibu katika hoja yako iliyonikera, kuwa na Shalulile ni kutishia, hasa katika soka la kutishia. Mimi sina shaka, hatuna lengo hilo.
Na matisho mmeyapata baada ya Shalulile kutoa Young Africans, mmetishika.
Kwanza ni Kwanza ni kuahidi, kwa sababu wanajitahidi kuleta watu ambao wanafikiri kututisha ndo wanaongeza zahama.
Simba.
Kanuni ya nguvu za mwanadamu ziko nne. Kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ya nne hii wataalamu niliwauliza wakanambia hapa ndo kuna kitu kinaitwa homoni. Mwanadamu anafanya vitu ambavyo kwa kawaida hawezi kufanya. Hasa wasababishe sisi tukatoa homoni kuwashughulikia.
Kwa namna gani?
Ngao umetukimbia kule ngao, wasisababishe tukatoa, yani tukawatuma wachezaji wetu kwamba jamani, hasa wametuletea watu ambao wanajaribu kutaka kututisha, fanyeni kweli, inaweza ikawa kutazama kubwa sana. Yani Shalulile upo ushachukua bakola nne, ujue mnaanza kumtukana kiongozi, kamletea nini yule yule mstafu yule, na timu ambao wanasubira duniani namba moja Yanga.
Young Africans.
Wewe ushawahi kuona wanasubiri nini? Mara hii tu wamesubiri kwa sababu ni machampioni, umeelewa, wanaendelea kusikiliza udanganyifu kutoka kwa mheshimiwa wao. Mimi ni wastai tu. Mimi sasa hivi ni stai sana watu majina wao wenyewe watakwenda kuchambua. Kwa hiyo katika upande wa usajili Simba tumekidhi hatua ya pili ambayo nimeizungumza. Tumetoa nafasi kwa mwalimu. Usajili wote unaona umefanyika na mwalimu. Nipe mic siku nyingine niulize mbona umefeli. Wa kwanza atakuwa na Steve Barker mnamuita, eh?
Kocha.
Kocha atakuwa na la kutujibu kwa sababu tumetoa fursa hiyo.
Kwa sababu amehusika kwenye usajili.
Lakini niwatoe watu shaka, hatukuwahi kumhitaji Shalulile na hatujawahi kuhitaji mchezaji akakataa. Si hatujawahi kuingia sokoni tukaweka msuli alafu kuna mchezaji akakataa. Sababu zote za kukubali zipo. Kwanza tunauza mchezaji kwa wakati. Yaani ukitakiwa tu tutakuuza. Mchezaji ataangalia, mimi nikienda Yanga hapa kuuzwa kazi Nzinze kaoza pale. Aziz Ki kaondoka, wamenuniana. Sasa hivi tu kwa sababu upo timu nyingine anaonekana kama anafeli, anarudi wanafanya mazoezi. Si umeelewa? Kaondoka huyu Mkongo tutoka kumzungumza hapa na Mayele si tulimpeleka mpaka kwa Mwamposa. Si unataka kuondoka tu akamloga mguu kavimba.
Kumuombea.
Iwe una. Sisi anakiri mwenyewe tumempeleka Mwamposa akafanya kazi kubwa, shabiki wa Simba. Ndio akamuombea salama yake anakwenda huko. Hamna mchezaji kweli kama sio mstafu anaweza kwenda Yanga wa malengo hamna. Si wametaka kuna midfield moja iko ASEC Mimosas. Akaambia hii mali haiuzwi. Sisi sasa tuko kwenye mazungumzo.
Nyie hapo.
Sasa wewe umeniuliza mimi, unazungumza na Sefu.
Nyie hapo mnyama Simba. Sefu, ukiangalia msimu uliopita tukija kwenye tathmini sasa, Simba mliondoka na makombe mawili ikiwa ni ngao.
Ndio. Ndio. Matatu.
Tuanzie kwanza yale nayoyataja hapa. Kuna ngao lakini pia kombe la CRDB na ambalo mlikuwa mmelikosa kwa muda mrefu takriban misimu minne ambayo ilikuwa imepita.
Sawa.
Na Simba ndo timu ambayo ilikuwa inasifiwa kwa kuwa na timu ambayo inacheza vizuri sana hasa ikiwa viwanjani. Maingizo yaliyofanyika, lakini upande wa pili ambao walikuwa wanasemekana wana timu ambayo haiko vizuri waliondoka na kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, na sasa naona kama wamerejea, wanakuambia mwakani tena, na usajili unaofanya inamaanisha kwamba kweli mwakani tena wanalitaka kombe lao.
Mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga nisingesajili.
Ungekuwa kiongozi wa Yanga?
Nisingesajili. Yani wachezaji yani Yanga kustahili kuwa bingwa na amekuwa bingwa.
Kwa nini?
Sasa unasajili ili iwe nini?
Si ndio ili uwe bingwa tena?
Kuna siku nilioji swali hapa. Sasa haikuwa kwenye maiki yako, lakini naamini tunafuatiliana humu humu. Nalirudisha kwako kitaalamu, alafu anayekuja sasa ajibu tena vizuri.
Miongoni mwa kanuni ambazo zinasimamia mpira wenyewe, kukaguliwa ni moja ya kanuni kubwa. Tena klabu ya Yanga inatakiwa ikaguliwe mara mbili ya ukaguzi wa kawaida. Sasa humu ndo watu wanajitoa kumbukumbu. Mwaka huu tuliopita, kama nitakuwa sikosei mimi mtanikumbusha, Yanga sijui alianzia uwanja wa Azam akaja KMC. Huu mwaka tuliopita, isipokuwa mwaka unakuwa mkubwa sana wa kimpira. Uwanja wa Azam ukatokea kashfa ya mibomba ambayo wao wanasema walikuwa wanaongezea afya wachezaji, tumekubali. Lakini si mibomba ilikuwepo. Mechi ya Simba na Yanga na mechi ya Yanga na JKT, Yanga wametokea katika nyumba ambayo nani aliwakagua kwa mujibu wa utaratibu na iko nje na uwanja. Wewe unasajili nini? Kama unaweza kufanya upuuzi wa namna hiyo na ukaenda unasajili nini? Wanadanganya tu watu. Yanga hawatakiwi hata kusajili. Na Yanga anaweza kuwa bingwa mara 100 kweli.
Yanga anaweza kuwa bingwa Kwa maana gani?
mara 100 kweli. Aya, nataka mechi moja kati ya Simba na Yanga ya Zanzibar. Wewe ulitazama mechi? Sasa usijibu kama mwandishi, jibu nimekuuliza mimi. Goli lilifungwa moja tu kwenye ile mechi, alifunga mwalimu, ndio sio?
Mwalimu, ndio.
Baada ya mechi kuisha, sasa semi maamuzi ya uwanjani ni goli sio goli? Kwa mujibu wa TFF, TFF sio wewe.
TFF walisema ni goli.
Ni goli. Ikiwa goli sasa wape Simba pointi 3, bingwa nani? Sasa Yanga kwa nini asajili? Yanga asisajili. Na sisi tuko tayari.
Unamaanisha Yanga ana njia zake za kupita kuwa bingwa?
Ndio maana anaweza kuacha uwanja akaenda nje ya nyumba half time asiulizwe na mtu yoyote na akarudi mechi ikaisha akapigwa faini milioni 100. Umeelewa sijui? Katika ligi kuu atakuwa na mpinzani. Sisi tutakachokifanya tutaitafuta nafasi ya pili ya ligi kuu ili tukafanya vizuri klabu bingwa, kwa sababu ndio yaliko malengo. Huku waendelee ujangala wao mpaka watakapoamua kuacha ujangala wakicheza mpira. Yanga kusajili ni kama kuchekesha tu. So watu serious katika mpira. Ukitaka kuwakosoa Yanga watakuwa wafuatilii hata kipindi chako. Ni watu hawajawahi kufanya jambo zuri hata moja toka dunia imeumbwa. Wewe utanikumbusha hilo zuri, mimi nitakwambia hilo umechomeka tu. Kwa hiyo ukiniambia si Yanga wanatutisha kwa usajili, sio kweli. Kwanza hawajawahi shekhe. Yanga sio wamewahi kututingisha kipindi unafiki umetawala katika klabu yetu. Umeelewa? Waliwahi kututingisha sana hapa. Sisi tunamtaka Stephane Aziz Ki, Chief Scout anatuonyesha kuna mtu mmoja tunamtuma akasajili, anasema Aziz Ki anataka 370. Anamwambia Yanga mpelekeni 470. Walitutikisa kipindi kutupandikizia mnafiki. Umenielewa sijui eh? Salome.
Tumalize na hili sasa. Umezungumza kuhusiana na tarehe 12 ngao ya jamii, unasema Young Africans amewakimbia kule na huku atapasuka. Nini hasa kinakufanya ujiamini kwenye hilo, kwa hizi sajili ambazo nyewe mmefanya na wao wamefanya?
Huu usajili mpya hauwezi kwenda kutoa matokeo kwa siku 10. Hauwezi, mpira unakataa. Umenielewa? Lakini sisi tunapima vikosi tulivyotoka navyo. Yanga kutoka Baru anaenda kumwacha Azam apigike, haikuwa hiari yake baada ya kupigika Zanzibar na kufurahia sare. Hivi klabu kama Yanga inafurahia nini? Sare na Simba. Basi kama hivyo walivyokimbia katika kombe hili, wanaenda kupigika tena. Ubora ni ule ule. Hawa wachezaji wapi hawa watakuja kuongeza kitu kidogo tu Salome.
Asante Seif.
Haya, asanteni pia.